Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kisha bwana diwani akaibuka na mapya katika audio aliyotoa jana usiku. Katika mapya aliyoibuka nayo anasema bwana huyu, bwana diwani, Allah muongoze na tunamwombea hidayah kwa Allah jalla wala, muondoshee hili alilokuwa nalo, sababu hatumkatii tamaa mtu, na sisi hatumkufurishi kama anatukufurisha sisi kutuita Makatoliki, ingawa kwa mujibu wa maneno yake yeye ndiye anafaa kuitwa Katoliki, Firauna na mwenye msimamo kama ya Firauna, kwa mujibu wa maelezo tuliyosoma katika khutba iliyopita. Lakini sisi hatumwambie kwamba wewe ni Firauna, wewe ni Katoliki, wewe kadha. Tumwombea hidayah kwa Allah kwa sababu hajui anachokisema, anajiropokea tu huyu bwana. Anasema mimi katika maneno yangu, kwanza nilimuuliza maswali huyu bwana katika as-samaa, nilimwambia tupopotolee katika fi, ni nani aliyekwambia kwamba fi maana yake ikiwa na maana ya ala inalazimu mulasaka, yani kuambatana juu ya kitu ambacho kiko, kitu kiko juu ya kitu alafu kiwe lazima kimeambatana. Nani aliyekwambia ni lazima hilo? Tueleze hilo kwa elimu. Alipokuja akaja na ujanja akasema rejea katika audio zangu nilikuwa nikimjibu yule Wahabi mwenye akili timamu. Nishajibu huko, uongo, hajajibu. Mimi nilimuuliza swali hilo hajajibu, na niwe najua wallahi wa billahi hawezi kujibu, na akijibu atapindisha au atasema usawa na itakuwa ndio hidayah yake. Hailazimu, namwambia kabisa, hailazimu fi ambayo ni maana ya ala kuwa lazima iwe mulasaka. Na tukamtajia kwamba ayati zimekuja nyingi, ahadithi na maneno ya Waarabu ni mengi katika hilo la fi ambayo ina maana ya ala kuwa ni lazima iwe mulasaka au isiwe lazima. Hilo la kwanza. Yeye alipokuja akanikanusha. Kisha katika maneno aliyokuja nayo akasema, hapa nataka nimpopotoe niliposema aamintum man fi samaa, kwamba ni Allah. Akasema as-samaa ni mufrad ya neno samawati. Kwa hiyo je, ukisema aamintum man fi samaa kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, je, Allah yuko mbingu ya kwanza? Kwa sababu hapa ni mbingu moja inayoelezewa. Je, Allah yuko katika mbingu ya kwanza? Kama ni hivyo tupe aya. Na kama je yuko mbingu ya saba? Kama ni hivyo tupe aya.
Hiyo aya yenyewe aamintum man fi samaa, as-samau ni mufrad, ni moja. Kwa hiyo unaposema samau ni moja, na unaposema samawatu ni nyingi. Sasa aamintum man fi samaa, kwa tafsiri yake hiyo hiyo anasema hivi, mnajiaminisha na yule aliye juu ya mbingu. Swali, aliye juu ya mbingu ya ngapi? Kwa sababu as-samaa ni moja. Sasa unajiaminisha na yule aliye juu ya mbingu ya ngapi?
Ngapi?
Na ukisema ni ya kwanza, tuletee aya inayosema man fi samaa ni inakusudiwa hapa au inayoelezewa hapa, Mungu anasema ni mbingu ya kwanza. Kama jinsi hadithi ambayo ilivyokuja yanzilu rabbuna ila samai ad-dunya, imetaja wazi kabisa as-samau ad-dunya. Sawa? Lakini kadhalika katika hali ya namna hii ukituambia ni mbingu ya saba, tunaomba aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aamintum man fi samaa, ni mbingu ya saba. Leta hiyo aya sasa katika hali za namna hii.
Mimi nilikuwa nadhani ni mtu ana elimu na maalumati, kumbe najadiliana mtu jahil murakkab asiyejua hata Kiarabu, sio afundisha nini katika mambo ya fani za lugha au fani za usul, hujui hata vitabu vya usul vidogo vidogo kabisa. Kabla ya hapo nikamrejesha kwa Imam Tabari alipokuwa akitafsiri am amintum man fi samaa, akasema huwa Allah, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeko juu huko. Yakanaoji kwani malaika wako huko juu? Na ile kijana wake yule.
Sasa huyu anasema maneno gani haya? Kwamba man fi samaa ni Mungu. Mungu ndo anakuja kuangamiza watu.
Kuna malaika wote waliopo kule.
Yule kijana wake tumwambie, juzi tulitaja hadithi ya Mtume sallam kwamba zakatul janini zakatu ummihi, kwamba kichinjo cha mtoto aliyeko tumboni kwa mama yake, yani mfano ng'ombe wako ni mjamzito. Sasa ukimchinja yeye, mtoto wake akitoka amekufa, hicho kichinjo chake huyu mama ndio kichinjo cha huyu mtoto. Nikamwambia na wewe hapa tukimchinja diwani tushakumaliza wewe, vile tunavyompopotoa huyu shekhe wako tushakumaliza wewe. Lakini mara nyingine kama wanavyosema baadhi ya watu wa methali kwamba mwanamke asili yake huwa hapigwi katika vita, imekatazwa kumpiga mwanamke, lakini akibeba silaha akaingia vitani naye apigwa.
Sasa yule kijana kuna maneno amshakiza huyu bwana. Sasa hapa kweli asamaa si hapa mbingu sitakuwa moja na huko kuna malaika. Anasema si kuna malaika huko. Sasa kwani hawezi kuwa malaika?
Aya inasema aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Lakini hivi mnajiaminisha na yule ambaye fi samaa, aliye mbinguni. Mbinguni kuna nani? Lazima hapa tufahamu mbinguni kuna nani.
Na ndio maana hapo amesema mnajiaminisha. Maana kujiaminisha sio kinachoaminiwa kwamba kipo, mnajiaminisha Nyinyi wenyewe.
Sahihi. Sahihi. Man fi samaa, kwa wale au yule ambaye aliye wapi?
Mbinguni.
An yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Mbinguni hawapatikani malaika?
Wapo.
Je, Mwenyezi Mungu akitaka kuangamiza ardhi anawatuma nani?
Malaika.
Sasa huyu anasema maneno gani haya? Kwamba man fi samani Mungu. Mungu ndo anakuja kuangamiza watu.
Kuna malaika wote waliopo kule.
Akamzidi Imam Tabari katika akili. Hilo la kwanza. Jambo la pili, katika usul, rejea basi katika kitabu Al-Waraqat cha Imam Al-Juwaini katika mlango babu al-ami wal khas, kasome miongoni mwa adati za kufanya mufrad kuenea ikawa ni jam'u, ikawa neno ni la mufrad lakini nakusudia jamu, ni kuingia ni alif na lam, ikiwa si ahdu dhihni na mfano wake. Hiyo inakuwa alif na lam ile inakusudia al-umum, inaenea kila kitu, inaenea kile ambacho ni jinsi yake. Pale Allah aliposema aamintum man fi samaa, anakusudia mbingu zote, kwa maana mbingu zote, aliye juu ya mbingu zote Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yuko juu ya arshi yake, na Allah yuko juu yetu. Lazima kuja aya za kuweza yuko juu ya kila kiumbe. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Allah ametaja katika Qur'ani, nitamtajia aya tano ingawa ziko nyingi mfano wake. Huyu bwana mimi nashuku naye kwamba unajadiliana na mtu apoteza umri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema was-samaa banainaha biaidin wa inna lamusi'un. Was-samaa banainaha, hakusema was-samawati banainaha, asema was-samaa banainaha, na mbingu tumezijenga kwa nguvu. Sio mbingu tumeijenga kwa nguvu, bwana diwani. As-samaa'u munfatirun bih, mbingu siku hiyo ya kiyama ni zenye kupasuka pasuka kwa sababu hiyo siku ya kiyama. Allah akatumia as-samaa'u, akusema as-samawatu munfatiratun bih, asema as-samaa'u munfatirun bih, ikusudiwa as-samawati. Fa wa rabbis samai wal ard, na apa kwa Mola wa mbingu na ardhi, akisudia mbingu zote saba. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa mchezo mchezo. Sio hatukuiumba mbingu na ardhi, bwana diwani, kwa kwamba ni mbingu hii, mbingu zote saba. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Kwa hiyo imekuja as-samaa kwa maana ya samawati. Kwa hiyo Allah aliposema aamintum man fi samaa au amintum man fi samaa, kwa sababu At-Tabari alikuwa ni Mwarabu na anajua Kiarabu kuliko wewe na ni salafi wetu katika hilo, ndio maana akatafsiri huwa Allah. Kwa hiyo usichanganyikiwe, acha kuchanganyikiwa bwana diwani, mpaka ifika hapo achanganyikiwa kweli kweli katika masaili haya. Kwa bwana diwani hoja zake zimevunjika, hana aliloliambulia katika maneno yake. Kisha bwana diwani tunamrejeshea maswali yetu tuliyomuuliza, hataki kuyajibu, anayarukaruka. Ametudanganya kwamba kwenye fi ashajibu. Uongo hujapopotoa kama unavyosema. Tupopotolee fi kwa maana ya ala, ni wapi inakuwa ni wajibu kwamba lazima iwe mulasaka. Nani kawajibisha hilo? Atupopotelee hilo na asilete ujanja katika hilo, na tutamganda katika hilo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima atujibu. Na asipotujibu tutakuwa tunamuuliza maswali haya kila tukija kumpopotoa kama anavyosema yeye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametaja kama as-samaa kwamba ni mbingu zote kwa ujumla. Kadhalika katika maneno athari za maswahaba zilizokuja, nitataja athari moja ya Abubakar radhiallahu anhu, kwa sababu anasema leteni kauli za maswahaba wakithibitisha kwamba Allah yuko juu.
Tunachokanusha ni kuwa Mwenyezi Mungu yupo juu, yupo. Tunachokanusha ni kuwa Mwenyezi Mungu yupo juu, yupo. Ili neno Mwenyezi Mungu yupo juu ya arsh, Hilo neno hakuna, hakuna mtume aliyosema neno hilo, hakuna sahaba aliyosema neno hilo, wala tabi'i wala tabi'i tabi'in.
Si hawa jamaa hawasomi hawa. Athari alipokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema lamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, alisema Abu Bakr radhi za Allah ziwe juu yake, ayuha nas, enyi watu, in kana Muhammadun ilahakum alladhi ta'budun, ikiwa Muhammad ndiye mola wenu na mwabudu wenu ambaye mnamwabudu nyinyi, fa innahu qad mat, kwa hakika yeye ashakufa. Wa in kana ilahukum Allah alladhi fi samaa, na ikiwa mola wenu mwabudu wenu ni Allah ambaye yuko juu, alladhi fi samaa, si hakusema almawjudu fi kulli makan au almawjudu bila makan, hakusema hivyo kama unavyodai wewe, asema alladhi fi samaa, ambaye yuko juu. Fa inna ilahakum lam yamut, hakika mola wenu hajafariki, yule mwabudiwa wenu hajafa. Ametaja Imamu Darimi rahimahullahu ta'ala kwa sanadi yake katika kitabu chake An-Naqdu ala al-Marisi al-Anid fi maftara ala Allah fi at-Tauhid, na kadhalika Ibn Athir katika Ar-Radd ala al-Jahmiyya. Rejea kwenye vitabu hivyo upate akili, bwana Diwani, acha kuwadanganya danganya watu katika yale unayoyadai. Ndugu zangu Waislamu, huyu bwana Diwani huyu inatakiwa aje ajibu hoja zetu. Sisi tulimuuliza katika maswali ambayo hajayajibu mpaka leo, ni nani katika Ahlus Sunna aliyethibitisha kwamba Allah ana masikio kwa maana ya ala? Atujibu swali hilo, na hawezi kulijibu kwa sababu hakuna katika Ahlus Sunna hata mmoja. Leta huyo Wahabi, maki asema mawahabi. Sasa sijui na kina Ibn Khuzaima hao ni mawahabi, kina nani hawa, kina Imam Malik ni mawahabi, akina Abu Hanifa mawahabi. Sasa yeye asema kwamba sisi tunadai kwamba Allah, hawa jamani wana ajabu sana, wana maajabu sana. Wanasema Allah ana masikio. Allah aliposema inna Allaha as-sami'u al-alim, eti Allah ana masikio.
Ukisikia sifa hizo anazomthibitishia inna Allaha samiu al-alim, neno hili as-samiu wao wanasema ana masikio. Tatizo kubwa hili, shida kubwa.
Tatizo kubwa sana sana,
Nani kasema hayo? Mlete katika Ahlus Sunna. Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani, njia uliyoishika ni maslaki mbovu. Katika maswali tuliyomuuliza tumwambia hivi, ni wapi Abu Hanifa aliposema man qala inna Allaha ala al-arsh faqad kafar, atakayesema kwamba Allah yuko juu ya arsh huyo atakuwa amekufuru. Ni wapi aliposema Imam Abu Hanifa? Mbona warukaruka hapo? Ujibu jibu swali hili bwana Yusuf Diwani. Pia tulimuuliza msingi wa Allahu mawjudun bila makani, ni salafi gani aliyekuja na msingi huu? Tuambie salafi yeyote kuanzia maswahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, aimmatul huda wanaotegemea katika Ahlus Sunna, tutajie ni nani? Na sisi tulimwambia katika mjadala huu hatutomtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim wala muasirun, hatuwataja, tutadili na hao hao anawakubali yeye, na yeye asituletee ashaira mfano wake, atuletee Ahlus Sunna hao wanawachuoni anaowakubali na sisi tunawakubali, atuletee hoja kutoka kwao. Sasa katika vituko alivyokuja navyo, alipokuwa akijibu jana kwamba ile amintum man fi samaa, akajibu akatoa maelezo, afu akasema amesema mwenye kitabu hiki. Anatujibu sisi hapa, sio anadhani kwamba anajadiliana mtu zuzu fulani hivi asijitambua, eti amesema mwenye kitabu hiki.
Mwandishi wa kitabu hiki akasema, hadhihi hiya shahadatuhumul mamlu'atu fi kutubihim au mu'tamada.
Kitabu chenyewe kwanza hakionekani, alafu yeye mwenyewe hamtaji ni nani. Mtaje mwenye kitabu hicho kwamba hawa ndio itikadi zao walizokuwa nao mushabbi hao. Yani anakwambia amesema mwenye kitabu hiki.
Mwandishi wa kitabu hiki akasema,
Nani? Kitabu gani bwana Diwani? Kiseme. Lakini ashatokwa povu. Nakwambieni ayuhannas, mnaofuatilia jambo hili, Diwani hawezi kama anavyosema kwamba mimi sitorukaruka wala sitomkimbia. Namwambia mimi biidhnillah, muda wako niko hai, insha Allah taendelea naye mpaka tuhakikishe kwamba hapa sasa haeleweki kabisa, na analizungumza watu wake washaona kwamba huyu hana kitu, kwa sababu ya itikadi mbovu aliyokuwa nayo, na hawezi kujibu. Nimemwambia sio yeye wala mashehe zake. Anasema hata sisi tukiwa watu mfano wa milioni 70, mara ameongeza idadi, hata tukiwa milioni 70 hatumuwezi yeye. Anatujibu mara moja mara moja. Ndio hii vitu wanavyokuja navyo ya kutojua kusoma. Maneno yako ndio haya bwana Diwani, kaa chini usome.
Nenda kasome aqida ya Ahlus-Sunna katika vitabu vyao ambavyo hujui hata kutamka majina ya hao watunzi wa vitabu. Inatakiwa ukasome dini yako. Na hii tukikwambia hivi tukupenda sisi, tukuhurumia usije ukaingia katika moto. Namalizia hutuba yangu hii. Kadhalika katika mambo tuliyomdai ni kisa cha Jaria. Alipoulizwa aina Allah akasema fi samaa, hakusema Allahu mawjudun bila makani. Tupopotolee hapo, alafu majibu yake mimi najua atakapoyatoa, na mimi nimemwandalia majibu katika hilo biidhnillah ya salafu waliotangulia katika kuielezea hadithi hii muradi wake ni nini. Miongoni mwao ni al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Afu tuone yeye atamleta nani atakayekuja kupopotoa hapa. Jambo la mwisho namalizia hotuba yangu kwa kumueleza yeye anadai kwamba sisi tuko kazini katika kazi hii. Tuko kazini, tunatumwa na Saudi Arabia, alafu kuna nchi inatoa pesa, ameitaja nchi fulani hivi. Asema kwa hiyo sisi tuwalipa mishahara.
Lazima uwe makini sana kutokana na hawa wahuni hawa.
Na wanakutoa katika dini yako kwa faida yao wao binafsi.
Si wanapata mshahara bila kufanya haya wanayoyafanya, mshahara wanaopata wapi?
Kwa hiyo tunazungumza kutoa povu lote hili ni kwa sababu ya mishahara tunayoipata, tuadhaminiwa na Saudi Arabia kwenda Vatican, si Vatican si nchi gani huko. Kwa hiyo Vatican wanatoa msaada, unapitia Saudi Arabia unakuja kwetu.
Kwa hiyo lazima wafanye haya. Hizi clip wanazorekodi zinaenda Saudia, zinakwenda Vatican. Kisha wale watu wa Vatican wanaona kazi inafanyika, mshahara unaletwa Saudia, kisha unaletwa Pongwe. Ndicho wanachokifanya hawa. Kwa hiyo ni wahuni, wapo kazini kwa ajili ya maslahi ya maisha yao.
Kutetea uhuru.
Hakuna kitu kingine katika hili.
Sasa mimi nataka nimwambie, kwanza kabisa nataka nimuondoe wasiwasi. Kama kuna watu mafakiri basi ni sisi katika jambo la hii dini, katika kuihudumia. Bali inatakiwa afahamu kwamba hii tunalofanya ni dinan. Yeye afanya mzaha, aja kuchekesha chekesha na kijana wake pale kwenye studio, wacheka vitu vya kipumbavu pumbavu. Sisi tunatetea haki na dini, yeye aja kuchekesha chekesha watu pale na kupindisha mambo ambayo yako wazi. Akapindisha maneno ya Mutabari, si maneno gani? Alafu anakuja kutuzingizia sisi ambacho yeye anakifanya. Yeye kila akimaliza audio yake lazima ataomba msaada. Kila siku ataomba laptop, ataomba kamera, ataomba sijui stendi. Sasa sijui watu hawajamuelewa mpaka leo wakamchangia. Sasa kila siku waomba, wewe unaomba msaada. Sisi hatujawahi kumwomba msaada mtu yeyote katika haya tunayoyafanya, kwa sababu tunajua malipo yake ni kwa Allah Jalla wa Ala. Na kama mtu yeyote yupo duniani, sio hapa Tanzania, duniani, ambaye anayadhamini haya tunayozungumza, aseme ni mimi hapa nadhamini, aseme, ajitokeze mtandaoni aseme mimi mbona nawadhamini katika upumbavu wenu huu, aseme kama yupo. Lakini kama hayupo diwani, nakwambia mimi nataka nifanye mubahala na wewe, nikuwapize wewe, alafu na wewe uje uwapie. Mimi nasema wallahi wa billahi wa tallah wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin. Haya tunayazungumza ni kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Jalla wa Ala na kutetea heshima ya Allah katika sifati. Hiyo ndo sababu ya sisi kuzungumza haya. Na wewe uje uwapie useme wallahi wa billahi wa tallah wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin. Ikiwa sisi tunadhaminiwa na mtu yeyote, njoo uwapie, alafu tuone kama utaanguka siku tatu wewe, kama hutoporomoka au ukapindishwa mdomo wako huko. Huwezi kufanya hivyo, na kama waweza fanya, nenda kwenye maneno yako hayo. Kama si kweli, kayasahihishe maneno yako na umuogope Allah. Acha kuwasingizia watu kwa ajili ya kupata majority ya watu, litakugharimu hilo duniani na akhera. Unasingizia Waislamu bana, watu wamesimama katika haki, wewe unaleta upuuzi wako kwamba wanadhaminiwa, wako Saudi Arabia kutoka Vatican huko wanatoa misaada. Basi tungekuwa na maviaiti hapa, tungekuwa na magari ya maana na nyumba za maana kama ingekuwa ni hivyo. Na basi ingekuwa ni kheri, kwa sababu watu hao wana akili ya kudhamini dini, basi ingekuwa ni kheri kwetu sisi. Hakuna anayetudhamini hata mmoja, bali wewe unatafuta udhamini katika mambo yako unayozungumza. Kwa hiyo muogope Allah Jalla wa Ala. Ikiwa maneno yako si sahihi, ukirudi tena kuzungumza ukaja kunihoji mimi, zungumza maneno haya kwamba jamani, pale niliteleza. Na kama ni kweli apia, sema wallahi wa billahi wa tallah, ikiwa si kweli Allah nipindishe ulimi wangu, au Allah nilaani mimi, kama hawa jamaa hawadhaminiwi. Na mimi nakwambia ni kadhib na ni zur hiyo. Na umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala madai unayoleta kwa sababu ya kutetea ugali wako unaotafuta hapo mtandaoni. Muogope Allah jalla wa ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni khutba ya mwisho insha Allah. Alhamis na Ijumaa ijayo baada al-maghrib tutakuwa na muhadhara huu, tutaenda naye kwa sababu kuna maneno aliyapindisha al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari kuhusu samaa, akavirigiza vigiza, tutakuja kumjibu inshallah. Yeye tutaenda naye huyu mpaka kieleweke, na wallahi hatuweza kujibu, akitaka atafute usaidizi. Na kuhusu yule bwana Muhammad mzee asiniletee tena, hiyo ni ishara ya uoga.
Bwana nenda kamjibu Muhammad mzee maswali yake. Hiyo ni ishara ya uoga. Wapigwa wewe ngumi afu unataka kumleta kaka yako bwana. Sababu yeye apigwa ngumi, wewe ushapigwa ngumi ya kwanza, ya pili, afu unaanza pigana kakaangu. Pigana wewe kwanza upate ushindi. Huyo ashafeli, huyo hana chochote. Mimi sasa hivi napambana na wewe, sio Muhammad mzee. Yule ashafeli siku nyingi na maswali yake tumwambia ni maswali ya kike, hatuwezi kuyajibu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu inarefuka kidogo, lakini tusameheane katika yale ambayo yanarefuka. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala ikhlas katika yale tunayosema, na athibitishe hujja zetu, na azivunje hoja za kila anayekusudia ubaya, na kila yeyote anayekusudia ubaya, ewe Allah urejeshe ubaya wake katika shingo yake, na kadhalika jalia vitimbi vyake virudi katika shingo yake na vimdhuru yeye mwenyewe. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.